Jina naitwa Pesi Mapunda, mimi ni katibu wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, na tulikuwa tumeandaa kongamano la siku ya vijana la kimataifa ambapo kitaifa lilikuwa lifanyike Mbeya. Ni kongamano ambalo linaadhimishwa katika mataifa yote duniani kwa sababu ni makubaliano ya Umoja wa Mataifa kwamba kuwe kuna siku kama hizi ambapo kuna siku nyingine inaitwa siku ya wanawake, kuna siku ya wazee. Basi hili lilikuwa ni kongamano kwa ajili ya vijana na ilikuwa lifanyike jana, ilikuwa lifanyike tarehe 12 kwa ambapo vijana wa nchi nzima tulitegemea wawe hapa Mbeya na tufanye shughuli yetu katika viwanja vya Ruanda Nzovwe. Kwa hiyo mimi kama katibu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hilo tukio linafanyika na linafanyika kwa usahihi, kwa maana ya kwamba kupata au kutoa taarifa kwa ngazi zote zinazohusika juu ya uwepo wa hiyo shughuli. Na hivyo basi na mimi nilitekeleza hilo kwa kuomba hapana, kwa kutoa taarifa jeshi la polisi kwa mwezi na kitu kabla juu ya uwepo wa ili kongamano, kwa maana ya kwamba nilitoa taarifa tangu tarehe 4 mwezi wa 7 jeshi la polisi, lakini pia tulikwenda kuwataarifu shule za Ruanda Nzovwe pamoja na shule za Ruanda Nzovwe ambapo ndio uwanja ulikuwa utumike, kwamba tutakuwa na shughuli kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12 ambapo ndio itakuwa hitimisho, tukitegemea pia kwamba tuwe na viongozi mbalimbali wa kitaifa kuja kuhudhuria hilo kongamano, nikitaja likiongozwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na mwenyekiti makamu wake Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na katibu mkuu, nikiwataja kwa uchache viongozi wa kitaifa ambao walitegemea kuwepo. Kwa hiyo ni issue ambayo tayari tulishairatibu vizuri kama ambavyo taratibu zinasema, lakini ni kawaida jeshi la polisi huwa wajibu, lakini panapokuwa na changamoto huwa wanasema labda kwamba tunakumbuka zile taarifa za kipindi kile kwamba labda hamtakiwi kufanya kwa sababu za kiintelijensia, na ndio sababu pekee ambayo labda inaweza ikawafanya wao watuzuie sisi kufanya shughuli zetu za kisiasa ambazo ziko kikatiba, kisheria na kikanuni pia. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine inayowafanya wao wazuie shughuli zetu za kisiasa, hakuna. Na hawana mamlaka yoyote ya kuzuia, labda waje na zile taarifa kama ambazo walikuwa wakizitoa miaka yote kwamba sababu za kiintelijensia ambazo pia hazikuwepo. Kwa hiyo sikujibiwa barua, na sisi tuliendelea na maandalizi yote ikiwemo kutafuta jukwaa, kupitisha PA barabarani, lakini pia vijana kutoka maeneo mbalimbali walianza kuja. Ni siku yao, ni siku ya vijana, walianza kuja Mbeya. Tamko la kukataza hilo mimi nilisikia kutoka taifa badala ya ngazi yangu ambayo ni OCD. Kwamba ndio kama nikujibu basi ilitakiwa nijibu yeye. Nilipata kutoka taifa kwamba hiyo mkutano umezuiliwa na badala yake kwamba kuna shughuli itafanyika pale. Nafikiri ilikuwa ya Tulia, sijui ligi walianzisha. Kwa hiyo ndio walikuwa na wao pia wanafikia kilele chao. Kwa hiyo kuna hiyo double standard katika hii swala la vyama vya siasa, kitu ambacho sisi kama Chadema hatukubali. Kwa hiyo tulikuwa baada ya kupata hiyo taharuki tulianza kupokea wageni siku ya tarehe 10, walianza kuja wageni mbalimbali kwa ajili ya hilo, lakini tarehe 10, tarehe 11 alikuja makamu mwenyekiti wa taifa ambapo tulimpa briefing hapa, lakini baadaye tukaona tumezingirwa na mapolisi, na baadaye wakaanza kutukamata kwa mamia yetu, wakatupeleka katika vituo mbalimbali, ambapo mimi mwenyewe binafsi nilipelekwa katika kituo cha Mbalizi maeneo ya Utengule, ambapo tulizuiliwa kwa zaidi ya masaa 26. Kwa maana kwamba tangu walivyotuchukua majira ya saa 1 kuelekea saa 2 tulikuja kutoka majira ya saa 6 za usiku siku ya tarehe 12. Kwa hiyo tulizuiliwa zaidi ya masaa 26. Huku tukiwa tumeshinda na njaa kwa muda wote ambao tulikuwa katika kituo kile cha polisi. Kwa hiyo tulipata kadhia ambayo haikuwa na sababu, na tulisema kwamba hatuwezi kupata chakula, hatuwezi kula kwa sababu tumeshikiliwa hapa pasipo kufuata sheria, pasipo kufuata utaratibu, na walitukuja kutukamata katika maeneo yetu, walitukuja kutukamata ofisini kwetu tukiwa ndani, tukiwa na viongozi wetu. Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba tumekamatwa bila kufuata utaratibu, bila kufuata sheria. Na ni kitu ambacho sisi tunakilaani. Najua kwamba vyombo vingi vimelaani, watu wengi wamelaani, lakini sisi Chadema jimbo la Mbeya mjini tunalaani ukamatwaji wetu na jinsi ambavyo tulivyokuwa tunapelekeshwa, tulivyokuwa treated katika kituo cha polisi. Wengine wamepigwa, watu wamepigwa hapo wakati wa kukamatwa. Nguvu itoke wapi? Kwa nini watumie nguvu kubwa kutukamata watu ambao hatuna kitu chochote cha kujibu? Hatukuwa na silaha yoyote. Wao walikuja na nguvu kubwa. Walikuja na mabunduki, walikuja na magari zaidi ya 50 hapa. Walikuja na kalandinga, wameliteka kabisa katika mlango wa ofisi zetu, ambapo ulikuwa hakuna namna, lazima uingie kwenye kalandinga.
Zaidi ya watu mia kadhaa tulikuwa katika vituo vya polisi tumelundamana. Kule ambapo nilikopo mimi katika selo yetu tulikopo zaidi ya watu 70. Selo ambayo hata ukiangalia watu 20 mule hawawezi wakaenea, tulikuwepo mule ndani. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli hatukubaliana, tutaendelea kusema kwamba tunalaani hii tabia ambayo imefanywa na jeshi la polisi against chama chetu cha Chadema.
Ninachoweza kusema kwamba sisi kama chama mkoa wa Mbeya, pamoja na kwamba tunaamini vikao vyetu vitakwenda kukaa na vikao vya chama ngazi ya taifa, kwa sababu limeshakuwa ni jambo la chama taifa sasa, watakwenda kutoa nini mwafaka wake na nini tufanye. Sisi kama Mbeya tunalaani sana kile kitendo kiovu ambacho kilifanywa na jeshi la polisi hapa Mbeya kupitia RPC na yeyote ambaye alihusika kwa namna moja au nyingine. Tunalaani sana, wamefanya jambo ambalo sio sawasawa, kwenda kwenye ofisi za watu, ofisi ya Chadema, kuja kuvamia, kuanza kupiga hapa viongozi hadi viongozi wa kitaifa, beba watu na jambo la ajabu wengine wakapeleka Wasongwe huko Mbarizi, Utengule kule, wengine wakapelekwa Inyala, mimi nilipelekwa hapa Central Polisi. Nini tunaweza tukasema, na sio tu Mbeya, vijana wengi huko Njombe, Iringa, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine, Kyela, wote walikuwa wamekamatwa na kuwekwa mahabusu kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Lakini vijana, na mimi nikiwa sehemu ya vijana, sisi tuna wakati mwingine ni kushukuru haya mambo ambapo yanatokea, pamoja na kwamba yanaumiza, wakati mwingine yanatukomaza kutambua haki zetu na kujua nini mwafaka kama vijana, kwa sababu vijana waliitana hapa ili kuja kuzungumza mambo yao ya usuyo vijana, nini mchango wa vijana kwenye nchi yao, nini vijana watashiriki kwenye chaguzi zijazo. Jeshi la polisi likazuia, na badala yake vijana wote nchi nzima sasa maadhimisho yale ya vijana yamefanyika kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Kwa hiyo wakati mwingine ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba badala ya kwamba maadhimisho yafanyike Mbeya peke yake, sasa ni nchi nzima ilishiriki kuadhimisha maadhimisho hayo. Walishiriki watu wa Njombe huko kwenye mahabusu, wakashiriki watu wa Iringa, wakashiriki watu wa Mwanza, watu wa Kyela. Hapa Mbeya tumeshiriki kwenye vituo mbalimbali vya jeshi la polisi. Kwa hiyo wakati mwingine hatulaumu, tumeenda huko kama vijana, tumepata changamoto kule kwenye jeshi la polisi ndani ya mahabusu, wenzetu waliopo mle ndani, changamoto ambazo zipo mle ndani. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tumeyabaini mule ndani ambayo tutakwenda kuyazungumza. Lakini kuna mambo ya hovyo yalifanyika na jeshi la polisi, yakiwemo mengine niliyoyasema haya ya kupiga, kuanza kupiga wanachama wetu, kupiga viongozi, lakini hadi kupola fedha. Walikuwa wakikukamata wanakusachi, wameporwa fedha hapo Central. Mwenyekiti wetu wa vijana kule Arusha amekamatwa hapa, ameporwa fedha zake, wamechukuliwa mfukoni na kupigwa mpaka ikapelekea kumpeleka hospitalini pale KC hapa Mbeya. Jambo ambalo ni la ajabu. Jeshi la polisi ambalo tunaamini linafuata utaratibu, linafuata sheria za nchi na PGO zao, lakini wameingia, wametumia fursa sasa ya kuanza kuwadhulumu watu, kuwaibia watu. Wakanja hapa kanda hapa, mimi usiku wamenitoa Mbarizi, wamenileta hapa ili niwafungulie, nikamwambia sio ofisi yangu, ni ofisi ya kanda. Wanataka wafanye upekuzi humu ndani bila hata kufuata utaratibu. Jana wamemchukua tu katibu wa kanda hapa kumleta tena humu ndani bila hata kufuata utaratibu. Badala yake wamevunja milango kama mnavyoona. Milango hivyo vitasa vyote vimevunjwa na jeshi la polisi. Beba vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani, yamkini nyaraka hata muhimu za chama hazipo humu ndani. Sasa ni wapi tunakwenda? Ni wapi tunakwenda? Ni jambo ambalo sisi kama chama naamini hatukubaliani nalo. Na mimi nisisitize kwamba Mbeya imeonyesha sasa kwamba chama kipo imara hata kuliko jana. Haya yote ambayo wametupitisha, wametukuza zaidi. Hakuna yeyote atakayerudi nyuma. Zaidi wametuimarisha na kutupa nguvu zaidi na ari mpya ya kwenda kuhakikisha tunashinda uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Na mimi nitoe mwito kwa mkoa wangu wa Mbeya, viongozi wote wa majimbo yote, wa kata zote, wa matawi yote, wa mitaa yote, hakuna yeyote miongoni mwetu anapaswa kurudi nyuma, bali atupe ujasiri. Haya mateso yatuongezee hasira kuhakikisha tunashinda chaguzi ambazo zinakuja mbele yetu. Jambo jingine ambalo ninaweza kusema, sisi hapa Mbeya karibia asilimia kubwa waliokuwa Utengule wote wametolewa, tuliokuwa Central wote tumetolewa, waliokuwa Inyala na wote wametolewa. Nimepata taarifa pia waliokuwa kwenye mahabusu ya Kyela wote wametolewa, hayo au mengine kwenye mikoa mingine, na nafikiri vijana watazungumza wenyewe. Lakini sisi kama Mbeya mpaka ninavyozungumza muda huu, Mwandishi wa habari, mpaka ninavyozungumza muda huu, jeshi la polisi nimelisikia kwamba limeshasema limetoa wote watolewe, lakini tuna viongozi wetu wakuu wa chama. Leo ninavyozungumza mpaka saa hii, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu haijulikani wapi alipo. Naomba nirudie tena, mpaka muda huu ninapozungumza majira haya ya saa 7:30, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi hatujui wapi aliko, na tulikamatwa akiwa hapa, akiwa na viongozi wote wakuu wa chama, akiwa na mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, hatujui. Kwa hiyo tunalitaka jeshi la polisi haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo, kabla jioni haijaingia, watuambie mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa yuko wapi, na kama wanamshikilia, wanamshikilia kwenye kituo kipi, na kwa muda wote waliomshikilia wanapaswa wampeleke mahakamani. Sisi ni kiongozi wetu kwenye kanda ya Nyasa. Najua viongozi wa kanda watazungumza ya kwao, lakini sisi Mbeya ni mtu wa nyumbani hapa na ni kiongozi wetu hapa, ni mjumbe wa baraza la uongozi hapa. Tunataka jeshi la polisi haraka iwezekanavyo lituambie wapi aliko mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Asipofanya hivyo, jeshi la polisi lisipofanya hivyo, sisi mkoa wa Mbeya tutawaambia wanachama wetu wote mkoa mzima tusambae kwa ajili ya kwenda kumtafuta mwenyekiti wetu aliko. Hatutakubali. Hatutakubali, ni mwenyekiti wetu, tunamhitaji, familia inamhitaji, anapaswa ajue ni wapi alipo. Jeshi la polisi linatumia nguvu zisizokuwa za kawaida kuwaumiza vijana ambao hatuna silaha, hatuna bunduki, tochi za shoti zilitumika hapa kuumiza watu. Jeshi la polisi unatumia shoti unaumiza watu, shoti za umeme, jambo ambalo sio sawa sawa. Kwa hiyo haya sisi kwa leo ndo tunahitaji tuzungumze haya, lakini msimamo wa chama na mwelekeo wa chama nini kinakwenda kufanya chama ngazi za juzi kitakwenda kutoa taarifa kwa umma. Naamini baada ya vikao taarifa zitatolewa na ninyi mtapata, lakini kwa hatua ya sasa itoshe kusema bado mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi hatujui mpaka alipo muda huu. Tunataka kujua wapi yupo, na kama wanamshikilia basi wampeleke kwenye mahakamani kama ilivyo sheria ya nchi. Ni kuhusiana na jeshi la polisi sasa kuwa sehemu ya vyama vya siasa. Sisi tunaamini kwa mujibu wa sheria za nchi hii, jeshi la polisi ni jeshi la Watanzania wote, ni jeshi la wananchi wote. Jana wakati sisi tuko mahabusu, tuna watu ambao wamekamatwa hapa, sio wanachama wa Chadema, wameletwa kule. Kwa nini? Walikuwa wapo stand, hiyo ofisi yetu ipo barabarani, watu wako barabarani wanapita, walikuwa wanakamata watu wamewaleta kule, sio wanachama wa Chadema. Wengine tu walikuwa wanaangalia umevaa sare ya Chadema, haijulikani watakukuta wapi, ulikuwa unakamatwa unaletwa. Mwingine amevaa tu rangi, shati yake ina rangi, sio sare ya Chadema, ina rangi tu zile za Chadema, nyekundu, nyeupe, unakamatwa unaletwa. Jambo la ajabu zaidi, ukiwaambia, ukiwauliza kwa nini mnafanya haya, wanasema ninyi tumesikia mnataka kujiunga Chadema. Kwa hiyo jeshi la polisi linakisaidia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata wanachama wengi. Jambo hili halikubaliki na sisi hatutokubali. Tunalitaka jeshi la polisi kuachana na mambo ya kisiasa na badala yake wafanye mambo ambayo yanawahusu wao. Hili tunalikemea vikali mno. Tuna watu wameumizwa pale, sio wanachama wetu. Na sisi Chadema tutaendelea kumsaidia kila mmoja wetu anayeonewa, iwe na jeshi la polisi ama chombo kingine chochote, bila kujalisha ni mwanachama wetu ama sio mwanachama wetu, ama hana chama kabisa. Sisi tutasimama naye kuhakikisha haki zake za msingi zinakwenda. Na sisi kama chama, kwa hawa walioumizwa, walioporwa fedha, wengine wa simu zao zinashikiliwa, wengine walichomolewa simu na hawajarejeshewa, tutakwenda kutafuta mwarobaini wake. Nini tutafanya hapa mbele baada ya kushauriana na chama kitatushauri hatua za kwenda kuchukua, na sisi tutakuwa tayari kuongoza jaji zero kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria. Asante sana.